Leo ni siku ya mashujaa, na kama alivyosema mshereheshaji, tunakumbuka mashujaa wa taifa letu, na mashujaa ambao tumeorodhesha hapa au wapo kwenye mnara huu ni mashujaa wa vita dhidi ya Nduli Idi Amin mwaka 78 79, na watu ambao walipotea, marehemu wetu kutoka mkoa, mashujaa wetu kutoka Morogoro wameorodheshwa pale. Lakini kimsingi leo huwa tunasherehekea tunaomboleza mashujaa wote, kwa sababu mashujaa wote waliotangulia, kina Kinjekitile, wakina Mkwawa, wote kwa pamoja, wakina Mirambo, wote kwa pamoja ndio wanaotengeneza taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tunakaa tunaadhimisha, na kama mnavyoona tumeadhimisha kwa kumbukumbu ya ishara za silaha kama kutambua kwamba wamejitoa wao kwa maisha yao katika kupigania taifa letu. Lakini kubwa pia ni kwamba tukumbuke kwamba tunachofanya ni kukumbushana kwamba sote tunawajibu wa kujua kwamba tunapohitajika na taifa letu tunawajibu wa kujitoa kwa hali na mali na hata maisha yetu kwa ajili ya kutetea uhuru na utaifa wetu wa Utanzania. Kwa hiyo ni siku kubwa sana, na kama mnavyofahamu kitaifa, Mheshimiwa Rais atasimamia shughuli hizi kutokea Dodoma, na sisi wengine kwenye mikoa yote tunakumbuka pia. Maana hatutumii neno kuomboleza, hapana, tunatumia neno kukumbushana. Ni kama ukumbusho na maadhimisho ya kusherekea maisha yao wao waliojitoa kwa taifa letu, lakini pia kukumbushana kwamba wao wamejitoa katika maisha yao na sisi tuna wajibu kama huo katika kulitumikia na kulitetea taifa letu. Sisi tumekumbushana kwetu kuhusu namna ambavyo Watanzania wenzetu hawa, leo nilikuwa naangalia hapo na hao mashujaa waliojitoa katika vita vya Idi Amin ambao wameorodheshwa hapa kutoka Morogoro, sasa wana miaka 45 tangu wameorodheshwa. Katika hawa waandishi waliosimama hapa, sijui ni wangapi ambao wanaweza kusema walikuwepo wakati huo. Sasa tunapofanya kukumbushana kama hapa, ndio wajibu ambao wa kukumbushana kwamba taifa hili, hii Tanzania wanaiona, ambayo tunatembea humu, tunasherekea, tunaishi, tunazalisha, tunazaliana, tunafanya shughuli za kiuchumi na kijamii mbalimbali, kuna watu ambao wamejitoa kwa uhai wao kwa ajili ya kuwa na Tanzania hii. Kwa hiyo leo ni siku kubwa sana, tunakumbuka mashujaa hao, na ili kumbukumbu yao isipotee kwa vizazi vingine, shughuli kama hii ni muhimu sana na sherehe kama hizi ni muhimu sana, na kuwatambua kwamba sisi Morogoro wako hawa, lakini kwa Tanzania nzima wako na wengine, na ndio maana tunaomboleza au tunasherehekea sikukuu hii Tanzania.
Kwa siku ya leo, siku ya mashujaa, tunapoadhimisha siku ya mashujaa, mashujaa wale ambao walijitolea kwenda vitani, na wale wazee wetu walijitolea kwa moyo wa kizalendo, ambao kwa sasa sidhani kama moyo ule waliojitolea wao unaweza ukawepo, lakini ni vyema kwa vijana sasa hivi wakajenga moyo wa kizalendo kama walivyojitolea. Kama ni kujitolea, swala la kujitolea lipo. Lakini siku hizi vijana kiomba jambo la nani asema hey, vipi kuna chochote? Lakini inaweza wazee wetu walijitolea kwa moyo, haijalishi malipo, haijalishi watapata kitu gani, haijalishi watapata faida gani, isipokuwa wao faida ni kwa ajili ya taifa. Kama hawa vijana wasipojitolea wakaipenda nchi yao, ni nani atakaye kwenda kusimama na kutupigania na kutushindia? Bila kujitolea haiwezekani. Kwa mfano sasa hivi ikitokea bila bahati tuna amani, lakini ikitokea vita imetoka haswa, watasema wanajeshi si wapo. Na kuna wengine waliojitolea pale, walioenda hakupitia mafunzo, lakini kwa moyo wanasema wanaenda kupigana nao, na kweli wamepambana na wameshinda.